Loveliness we've lost, those empty days without your smile, this torch we'll always carry for our nation's golden child. And even though we try,
Atushauri kwamba tufungue kampuni. Akatuitisha kwenye vikao mbalimbali, tukawa naye. Bahati mbaya wanachama wangu wakati ule wengi walikuwa upande wa wale wafadhili. Kwa hiyo mimi wakanipeleka kortini kwamba Mzee Katundu anataka kuibadilisha Yanga kuwa kampuni. Kwa hiyo Mengi aliniwekea wakili. Akaniwekea wakili na nikashinda ile kesi kwamba sio nia yangu kuibadilisha klabu kwa kampuni, bali ni Yanga iwe na kampuni yake ya kujiendesha. Majuto makubwa kwa klabu, na alikuwa mpenzi wa wetu wa Yanga, ni mwanachama wetu. Ndio namkumbuka kwamba lile jambo alitushauri kwamba tuunde kampuni ya kujiendesha klabu, ilikuwa ni muhimu sana. Hivi sasa tunaona tumekuwa tuko chini ya Yanga kipesa, lakini tungekuwa na kampuni yetu tungekuwa juu. Kwa hiyo ni msiba mkubwa kwetu kwa Yanga. Kwa hiyo mwisho nachokisema kwamba nawapa pole na pongezi za hata sijui manake makampuni yote ya IPP, East African Radio, East Africa Television, ITV, Radio 1 na kadhalika. Wote tutashirikiana katika msiba huu mpaka marehemu tumpeleke pale pale Mungu alipomwahidi kumweka.
Loveliness we've lost, those empty days without your smile, this torch we'll always carry for our nation's golden child. And even though we try,